Kivumbi cha urais kati ya mgombeaji wa chama cha Democrat makamu wa rais Kamala Harris na mpinzani wake wa Republican ambaye ni rais wa awali Donald Trump ni cha kukata na shoka. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wamebaini majimbo 7 muhimu wanaokisia huenda ndiyo yatakayoamua ni nani ataibuka jogoo wa Marekani. Ili kutangazwa mshindi wa urais, mgombeaji anapaswa kujizolea angalau kura 270 za wajumbe maalum almaarufu Electoral College votes katika kura zote 538 za kitengo hicho. Kwa kawaida chama cha Democrats cha samawati kama rangi yao ya utambulizi huwa wamejimegea kura 226 kutoka ngome zao, ilhali kile cha Republican cha rangi nyekundu kura zao ni 219, huku kura zilizosalia za kung'ang'aniwa zikiwa ni 93. Majimbo ambayo hupiga kura kitofauti katika kila uchaguzi na basi kuwa ndio maeneo ya kuindwa sana. Kwenye kinyang'anyiro cha mwaka huu, himaya zinazomezewa mate ni Arizona iliyo na kura 11, Georgia na kura 16, Michigan kura 15, Nevada ndio jimbo lenye kura chache zikiwa ni 6. North Carolina ina kura 16, Pennsylvania ikiwa ndo nyingi zaidi ambazo ni 19, kisha Wisconsin zake ni 10, kufikisha jumla ya 93, na ndio maana wagombeaji wamevamia majimbo hayo. Mwaka wa 2020 wagombeaji wakiwa ni Joe Biden na Donald Trump waliangazia majimbo 6 pekee, lakini mwaka huu sasa idadi ni 7. Kwa kawaida jimbo la Arizona limekuwa likiunga mkono chama cha Republican, lakini mwaka 1996 na 2020 waliwapigia kura wagombeaji wa chama cha Democrats Bill Clinton na Joe Biden. Jimbo hilo likiwa pamoja na jirani zake California, New Mexico na Texas zinapakana na taifa la Mexico, kumaanisha kwamba hoja kuhusu uhamiaji itachangia pakubwa namna ya kupiga kura. Jimbo la Georgia lenye kura 16 limekuwa ngome sugu ya chama cha Republican, lakini katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2020 Rais Joe Biden aliandikisha historia baada ya kuwa mwanademokrat wa kwanza kuvuna ushindi katika kipindi cha miaka 30, ukipenda miongo mitatu. Jiji lake kuu ni Atlanta na ni maskani ya idadi kubwa ya raia wa Marekani wa Afrika. Masuala ya kulinda demokrasia, uhamiaji na mfumuko wa uchumi yameibuka kama mojawapo ya hoja zinazozingatiwa sana na wenyeji. North Carolina lenye kura 16 pia imekuwa tegemeo kubwa kwa wana Republican, huku chama cha Democrat kikishinda mara mbili pekee miaka 1976 na mwaka 2008, washindi wakiwa ni marais Jimmy Carter na Barack Obama. Siasa za uhamiaji zinatarajiwa kuathiri mambo kiasi, kwani idadi kubwa ya wenyeji ni Wamarekani weupe na ni katika jimbo hilo ndipo Donald Trump alitoa ahadi ya kuongoza operesheni kubwa zaidi ya kuwatimua raia wa kigeni iwapo atashinda urais. Kwa kawaida ngome ya Michigan imewapigia kura wagombeaji wa Democrat isipokuwa mwaka 2016 Trump aliposhinda na kuwa mgombeaji wa kwanza wa Republican kufaulu tangu mwaka 1988. Ni eneo lililo na idadi kubwa ya Waarabu wa Marekani, kumaanisha kwamba siasa za ughaibuni huenda zikachachisha mambo, hususan vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza. Septemba mwaka 2023, Rais Joe Biden alijiunga na wafanyikazi waliokuwa wanaandamana kuhusu maslahi bora ya kikazi. Jimbo lenye idadi kubwa ya kura hizo maalum ni Pennsylvania zikiwa ni 19, kura ambazo Biden alishinda mwaka 2020 kwa asilimia ndogo sana ya 1.2. Utafiti unaonyesha kuwa gharama ya juu ya maisha na mfumuko wa bei iko juu zaidi katika majimbo yote na basi itachangia sana matokeo. Funga kazi ni eneo la Wisconsin ambalo limekuwa likiwapigia kura kama ibada wanademokrat tangu mwaka 1988, japo mwaka 2016 Donald Trump alishinda kabla ya Biden kunyakua tena mwaka 2020. Ngome hiyo ni maarufu sana kwa zaraa au kilimo, haswa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, raia wa uhamiaji wakiwa asilimia 28 ya wafanyakazi. Yamkini ni jimbo muhimu sana ikikumbukwa kuwa Ndilo eneo chama cha Republican kiliandaa kongamano la kumuidhinisha Donald Trump kama mgombeaji wake, ilhali punde tu baada ya chama chake kumteua, Bi Kamala Harris alipeleka kampeni zake eneo hilo na kumchagua mgombea mwenza wake Tim Walz, gavana wa Minnesota ambaye ni jirani wa Wisconsin.